Yes, bwana, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi fahamu kwamba hii ni Nangade Online TV. Mimi naitwa Saki Bereston Place kwa MC. Asante sana DIRECTORkhasny behind of the camera, umetisha mbaya bwana. Kama ilivyo ada, leo tumekuja maeneo fulani ya soko kubwa la Nangade Mdenganamadi, na tumekuja kumwona mwanetu mmoja hivi legendary ambaye alikuwa amefanya poa sana kwenye harakati za music, lakini for this time amestop. Mwana uko kwenye biashara kama mnavyoweza kuona, hizo ni biashara zake. For this time anahangaikia maokoto au vipi? So kiaje mpaka mwana akaacha habari za music akaingia kwenye biashara? Mambo yote tutapiga na story na tutajua, tutaangalia maisha kipindi anafanya music, lakini for this time mwana alivyoingia kwenye biashara ana maokoto yakoje yakoje. Hivyo vyote tutapiga naye story. Kama ulikuwa unataka ufahamu machache ambayo yanamhusu Mamen 9 na ulikuwa unakosa hiyo nafasi ya kutaka kujua, for this time basi kaa ready, cha msingi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini itakuwa umetisha zaidi ukisha turn on your notification ili kuhakikisha umejiunga kwenye familia yetu, na kikubwa kwamba ukisha subscribe, tukisha upload video aina yoyote unakuwa wa kwanza kufikiwa. Mimi nadhani nimeshaongea sana, tupige story na Mamen. Ni Mamen 9, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida mzee wangu,
Kama kawaida, nipo nashukuru.
harakati zinasonga.
Harakati zinasonga kama kawaida.
Okay, kuna watu wanatamani wajue mambo kadhaa kutoka kwako, lakini hawakupata time ya kupiga story na wewe na hawana mazoea na wewe, lakini walitamani kujua kwamba niaje mwana ameacha muziki na ameamua kwenda kwenye biashara. Hivi ulishauriwa na mtu au labda ni idea yako tu?
Hii hapo ni idea yangu.
Na kwa nini uliwaza kuacha muziki ukaanza kufanya biashara?
Kitu kikubwa ni kutafuta pesa kwanza, mambo mengine nafanyaje yafuate.
Yeah.
Ndio maana nikaamua kuacha muziki, kustop muziki, sio kwamba nimeacha, ila nimestop. Napambania mishemishe kama zitaiti sana kwenye biashara zangu, basi hapo nitafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Ila kwenye magemu bado sijapotea, ipo.
Okay. Kwa wewe ambaye ulijua labda mwana ame retire music, no, mwana amestop tu kwa time. Because kwa sasa hivi tunajua yuko kwenye harakati za biashara, lakini mambo akikaa yetu yetu, basi anaweza kurudi tena kwenye game. Sasa kwa wewe ambaye ulijua labda mwana ameacha, mwana bwana yupo au vipi? Na vipi maisha ya biashara for this time ukilinganisha maisha yako ya mwanzo wakati unafanya music, ni kipindi kipi ambacho unapata maokoto? Tunajua muziki nao pia kuna sehemu ya riski, lakini pia biashara kuna sehemu ya riski. Kipindi kipi ambacho ulikuwa unapata pesa?
Nilipo kwenye biashara napata sana pesa.
Okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, biashara zinaenda, sio ile kama mwanzo.
Ndio.
Sababu muziki na ngati kama unavyojua.
Na tunafahamu kwamba unafahamika sana kulingana na mwanzo ulikuwa msanii ambaye umefanya poa na kuna baadhi ya video zako zilikuwa zimeenda viral sana na watu wakakutambua ndani ya Nangade, lakini pia hata nje. Hili jina huwa linakusaidia kupata wateja kwa sababu umefahamika kwenye hii biashara yako.
Sana, napokea wateja wengi sana. Na kuna baadhi ya wateja wengi wanakuja hapa, "Da, uko hapa unapambana?" Mimi ndio, "Ah, nakuja kukutania usikonde, ila sisi kwenye magame bado tunakuhitaji. Tunamisi sana nyimbo zako." Ila wanasapoti, wananipa riziki maokoto kama kawaida.
Okay, hiyo safi, mimi nimependa. Kipindi unaimba bwana ulikuwa na tabia fulani hivi, yani unapenda sana mademu, umeona? Na tunajua mziki sio biashara ambayo umeenda kupindua, mziki ni biashara ambayo uko kichwani mwako, kwa maana haina hasara au vipi? Kwa sasa hivi tabia yako bado unayo mzee wangu, na sasa hivi tunajua uko kwenye biashara.
Hizo tabia nilishaziacha, nipo kwenye mapambano ya biashara kwanza, sababu hivyo vitu bado vipo na nitaendelea kuwepo.
Kwa kitu ambacho ulikuwa unakipenda mwisho siku ukakiacha, kuna time unakaa ukakikumbuka. Vipi mwanangu, je, hata kukumbuka kumbuka kidogo mambo yako, maana tunakujua mwanangu.
Lazima nikumbuke, sababu tunajua yale maisha. Ukiangalia maisha ya usanii ni maisha ni mazuri sana, ila maisha ya biashara ni changamoto yake.
Hapa katikati bwana, unaonekana mwana baada ya kutoka kwenye ile duka yako ambao ulikuwa unauza nguo, duka ya mwanao fulani hivi ambao alikuwa mmefanya naye kazi. Baada ya kutoka bwana, unaonekana ulisota sota sana, na kuna baadhi ya watu ambao ulikuwa unawasaidia kipindi hicho, wakawa wanakutosa na vitu vingine, ukawa umeingia studio kufanya ngoma ambayo ilizungumzia maisha yako wewe kama wewe na marafiki zako ambao wamekufanya vibaya. Ngoma ulimshirikisha HK. Vipi wale watu ambao walikuwa wamekufanya vibaya kwa kuona wewe sasa hivi hauna issue yoyote, kwa sasa hivi mambo tunaona mambo sio mabaya, biashara imenoga, vipi wanarudi au ndio wameamua kukaza tu kwa sababu ya aibu, kwa kuona labda mwana sasa hivi ameanza kufanikiwa na mwanzo alikutabiria kwamba hautakuwa chochote au hautakuwa na lolote?
Hizo ni changamoto tu za maisha, sababu tunajua mtu ukiwa unauza biashara utapata washikaji zako wengi sana, fanya hivi fanya hivi, ila ukishatoka kwenye biashara inakuwa ni changamoto nyingi. Kwanza inakuwa wanakudharau, unaona, wanakudharau sababu sana unaona mishe ndio kama hivyo. Ndio jinsi nilivyopitia msoto, ndio maana nikaimba ile nyimbo kuzungumzia maisha yangu kwanza.
Okay, unawaambiaje wasanii wenzio ambao mpaka sasa hivi hawajakumbuka kufanya biashara, na unajua ukiwa kwenye mziki Unakuwa kidogo mazingira ya maokoto yanakuwa sio sana, kwa sababu tunajua wasanii wengi wanaogopa sana kupewa harakati, hususan kama msanii hawezi kuambiwa twende ukavunje mawe, twende ukafyatue matofali. Yani watu wanachukulia msanii ni msanii tu, na tunajua kwa sasa hivi muziki wa Nangade bado haujaanza kulipa. Unawashaurije ambao wasanii wenzio nao kuhusu mambo ya biashara?
Wasanii wenzangu, nacho mwombeni, mziki upo na mziki unatakiwa uwe na pesa. Sasa bila kuwa na pesa huwezi ukafikia malengo yetu. Kitu kikubwa usiwepo na aibu kutafuta, sababu usione aibu kutafuta pesa. Tutafute pesa sababu mambo yetu yafanyaje yaende vizuri. Sababu mimi ndoto yangu ni kufanya kazi na watu wa mbele. Nipo kwenye maokoto, napambania kama kawaida nitimize ndoto zangu.
Okay, hiyo sawa, nimeipenda. Changamoto zipi unakabiliana nazo kwenye hii biashara yako mwanangu?
Changamoto ziko nyingi sana, sababu anaweza kaja mteja, nimeshaweka biashara hapa, nataka kope. Sasa kwa sababu akishakopa biashara, yaani kwenye kulipa sasa kuna moto wa kutisha. Ndio jinsi ninavyo. Yaani inakuwa na moto wa kutisha. Yaani wapataje kutoa hela, ukishamwendea, yaani inakuwa na changamoto nyingi sana kwenye biashara.
Okay, bwana, kama kawaida cha msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Nangade Online TV kwa MC Saki Stones Place. Yeah, asante Hasni director, umetisha sana kwa kutoa video kali. Tupo Mdenga na Madi maeneo fulani hivi, sehemu ambayo inapatikana samaki wa bichi wa pwani na wa ziwa la Nangade, kwa sababu Nangade tumebarikiwa, tuna ziwa ambalo linatupa samaki wazuri sana. So mwanetu amekuja kukaa hapa pembeni yake, anapiga biashara zake kama mnavyoweza kuona. Mameni Lane anauza tambi, anauza sabuni tofauti tofauti, kuna juice, kuna sabuni za unga, lakini kuna dagaa Mwanza wa kutoka Tanzania na unga na mafuta ya kula na vitu kibao ambavyo kama mwanao ungependa kumuungisha basi hivyo vitu vinapatikana na mshikaji anapatikana maeneo haya.